Umejua wazee wameharibu hii nchi, sasa wacha mtupe nafasi turekebishe kidogo. Ule mzee tulikuwa tumesamehe tu ni Raila Odinga, kwa sababu kazi yake kwa hii nchi ni tofauti. Amepigania multipartyism, amepigania new constitution, lakini hawa wazee wengine wote kama umefanya kazi kwa serikali ya Moi, mwisho wako ndio huu. Kama umefanya kazi kwa serikali ya Moi na bado huko ati tukae kwa serikali, this is your last. Tunawapeleka wote home. We want these young people who are educated to get space. Hata sisi next election, ama Gen Z wataanza kusema Sifuna umekaa sana, enda. Wataanza kusema Caleb wewe tumekusikia tangu lini, enda. Before watufukuze, tufukuze hawa wazee. Sawa sawa? Na ni wanaenda, I saw the, let us not divide our people kwa sababu umepewa kazi kwa serikali. Hata ile amepewa Wetangula, unafikiria unakula kwa familia yake? Si ni yake? Hata ile amepewa Mudavadi, unafikiria ni ya Waluhya? Hata mnakutana na Mudavadi wako. So these people are there on their own. You should not use those small positions to kuja kudivide watu. Ati tumepewa kazi kwa serikali. And you can see the state of the nation, just as I finish, Sifuna, it is bad because this is the first state of the nation. Tunasikia watu wanaingia kwa bunge, wabunge wanapiga makofi na wana launch another manifesto ya lies. 3 years down the line, a president is supposed to show what he has done, not to launch another manifesto inside parliament. Na kuna watu hapo hata wakiitwa manguruwe nimeanza kukubaliana na nyinyi. How do you clap to a person who is launching a manifesto inside the parliament? Si ndio hiyo? Na tu ameanza kusema ati sasa hii mambo ya bottom up hakuna, anataka kupeleka Kenya iwe world class, ati iwe Singapore. Singapore, he does not know the history of Singapore. Let me educate you, William Ruto. Singapore is a small country that rejected corruption. It put necessary system, institutional bureaucracy that ensured there is no corruption. All penny that is needed to do public work trickles down. Sawa sawa. Singapore did not have a failing health system. Hakuna huko unasikia ati SHA haifanyi. Hii haiko Singapore, ati SHA haiwork, haiko Singapore. Na Singapore ina hii capitation, mnasema ati hakuna capitation, ati the lecturers are on strike. Mmesikia Singapore lecturers are on strike. So this guy does not know. And in Singapore, if you are to build Singapore, wakati ulikuwa waziri wa Moi, serikali ya Moi, Singapore ilikuwa haikukuwa? Kwa nini hakujenga Kenya iwe Singapore? Wakati ulikuwa waziri kwa serikali ya Kibaki, agriculture, education, Singapore ilikuwa haikukuwa? Kwa nini hakujenga Kenya iwe Singapore? Wakati amekuwa vice deputy president for 10 years, alikuwa anajenga Singapore ama alikuwa anajenga nini? Singapore ilikuwa ama haikukuwa? They were stealing resources. My friend, mtuachilie tunyoroshe huyu jamaa atakuja kuumiza nyinyi. Tafadhali, it is not the best for this country. Release us, release Sifuna. Muachilie huyu mtoto wenu apiganie taifa, na waomba. Release Sifuna for the nation. We need Sifuna at the helm of leadership of this country. And we need Caleb to help him. Release Sifuna to fight for this country. Hata Lawrence Sifuna alitoka kwa hii jamii. What Lawrence never achieved, let Sifuna achieve. Na itawezekana. We were not born to be let down by one person among 55 million Kenyans. Kama nyinyi ni waoga.
Kama wewe ni rais na lazima uambiwe ndio ufanye kazi yako, wewe toka, tuweke mtu mwenye anajua ile kazi ilimtuma kwa hiyo ofisi. Na ndio kwa maana mimi nimeshaamua. Wewe kama hujaamua hiyo ni yako na nakuheshimu. Lakini mimi nishaamua Ruto lazima akule one term na aende nyumbani. Wale wanasema two term tunawaheshimu, si ndio? Na pia sisi watuheshimu, kwa sababu haiwezekani unaamka kila siku walimu wanalia, madaktari wanalia, watu wengine wote wanalia. Mheshimiwa Caleb Amisi atakwambia tunafanyishwa kazi ngumu. That is not what is supposed to be. How can there be every day the country is crying?
Alikuja bunge juzi, mimi huwa siendi mkutano yake, mnajua, kwa sababu kuna rafiki yetu hapa ni speaker anaitwa Weta. Unajua sheria ya bunge inasema, Caleb anajua, wakati rais anazungumza ati sisi wote tunafaa tunyamaze tu kimya. Hata akisema kitu mbaya na yenye ni uongo ya wazi, ukikohoa tu hivyo unasikia Sifuna nje miezi 6. Sasa si afadhali tu nikae huku nje ndio nirudi tena nianze kuwatetea. Hakuna haja nikae hapo nikisikiliza uongo yake. Rais anakuja bunge anazungumza, kwanza amekuja na manifesto mpya. Saa hii amesema anaanza mambo ingine nne. Ile ingine alitudanganya ya bottom up, sijui iko wapi. Hazungumzii saa hii. Unawezaje zungumzia mambo ya elimu ukose kutaja issue ya walimu wa JS? Ukose kutaja ile pesa zaidi ya bilioni 70 yenye serikali yako haijalipa private universities ya sponsored students. Haujasema kitu yote kuhusu hiyo. Hujasema kitu yote wa lecturers wamekuwa strike almost sijui miezi ngapi. Watoto wetu wako kwa barabara. Unazungumzia afya. Kina mama hapa wanakuja hapa. Yeye mwenyewe anasema atukienda hospitali ati matibabu ni bure na wakikuitisha pesa atupigie polisi simu. Vile watu wananiamshanga usiku wakisema Sifuna tutetee, tutakuwa tunatuma hiyo ujumbe yenu kwa namba yake. Ukienda hospitali wakuitishe pesa usipigie polisi, pigia Ruto. Pigia Ruto. Kwa sababu kuna tofauti sana na mambo ambayo sisi tunasema kama viongozi na ukweli wa maisha ya wananchi pale kwa ground. Wananchi wanaumia bwana. Wananchi wanaumia. Mimi ile kitu nataka niwaombe, imebaki miaka 2 tu, hata ni chini ya mwaka moja na nusu. Huyu jamaa lazima aende huko.